Hello, hello, hello rafiki yangu popote ulipo, karibu tuendelee na mfululizo wa masomo yetu. Leo nina ujumbe kwako. Somo langu kwa leo kwako lina kichwa kinasema chagua kuwa muwazi kwa mwenzi wako wa maisha. Chagua kuwa muwazi kwa mwenzi wako wa maisha. Leo kuna ndoa nyingi zinapitia maumivu, zinapitia machozi, zinapitia kujuta, zinapitia kukosa amani na furaha kwa sababu tu wanandoa wamechagua kutokuwa wawazi, wamechagua usiri badala ya kuwa wawazi kwa wenzi wao wa maisha. Naomba nikuambie, unapochagua kutosema yale ambayo unayapitia kwenye ndoa yako na kuwa muwazi kwa mwenzi wako wa maisha, umechagua maumivu. Naomba nikuambie wazi kabisa, kuwa muwazi, kuwa muwazi. Huyo ni mmeo, huyo ni mkeo. Kaa naye chini umwambie juu ya jambo lolote ambapo anafanya ambapo sio sahihi. Pengine yeye hajui kama anakosea, pengine yeye anaona huo ndio utaratibu kulingana na malezi aliyokulia. Lakini wewe unapoona kuna shida, kaa chini, kuwa muwazi, ongea na mmeo, kuwa wazi, ongea na mkeo. Leo unakuta mtu anaumizwa na mme wake, badala ya kumwambia mume kwamba ile kauli uliyosema tulivyokuwa sehemu fulani sijaipenda, nimeumia, unakaa kimya. Manake kesho mtaenda eneo jingine, atatoa kauli ya namna ile ile na atakujeruhi. Kwa hiyo wewe ndani yako unaendelea kusikitika kwamba ananiumiza, lakini hujawahi kumwambia kwamba hiyo kauli au akifanya jambo fulani anakuumiza. Maana yake umechagua maumivu. Ndio maana nasema ukichagua kutokuwa muwazi kwenye ndoa yako, ukichagua usiri, maana yake umechagua maumivu. Kuwa muwazi kwa mwenzi wako wa maisha. Yaani inapokuja kwa mme au mke, hautakiwi kuwa unamficha, mwambie. Jambo lolote unalotaka ufanyiwe kwenye ndoa yako, mwambie mmeo ajue, mwambie mkeo ajue. Acha kuhisi kwamba ukaamini tu atajua kama vile yuko ndani ya ubongo wako. Huyo ni mwanadamu tofauti. Ndio tunasema mmeunganishwa kwa pamoja, lakini kila mmoja ana ubongo wake, yuko tofauti. Kwa hiyo hakikisha unamwambia, hakikisha unakuwa wazi kwake. Unajua, let's say unatamani tendo la ndoa. Wewe mwanaume, mwambie mkeo. Wewe mwanamke kadhalika, mwambie mmeo una hamu ya kufanya naye mapenzi, una hamu mshiriki tendo la ndoa, maana tendo la ndoa sio dhambi kwenye ndoa. Kwa nini unaona haya kumwambia mmeo? Matokeo yake unakaa zako na hamu zako, unakaa zako na masikitiko, lakini hujamwambia. Sio kila mwanaume anajua ile body language, ile lugha ya mwili ya mwanamke kwamba anahitaji. Kuna wengine hawajui, ndio maana nakwambia. Kwa hiyo ukitegemea tu atajua kwamba una hamu akakugusa, umekosea. Pengine ana stress yake huko ofisini, anarudi atamani hata kufanya kitu chochote, hawazi kitu chochote. Kuna wanaume wanashindwa control stresses ofisini, anazileta nyumbani. Sasa usipokuwa wazi kumwambia mme wangu nina hamu na wewe, maana yake umeshatengeneza majuto, maumivu ndani yako. Maana yake utaona anakuja amelala usiku hata akugusi, asubuhi anaondoka, unaanza kusema anigusi. Ongea naye. Imetokea umeshiriki naye tendo la ndoa, kuna namna ulitamani ya kufikisha sehemu fulani na unaona kabisa kuna kitu anaweza akakifanya cha ziada. Ongea naye, acha kujuta na masikitiko pale unasema oh, mimi mume wangu anifikishagi, mimi mume wangu sijui aniridhishi. Umewahi kukaa naye mkatafuta solution kwamba kwa nini inakuwa hivi? Yule ni mmeo. Unavokaa kimya, unafungua mlango kwa shetani kutumia huo usiri ulioamua kupenyeza habari nyingine. Anaanza kupitishia vitu kwamba mmeo hakuridhishi, kwa nini usitafute mwanaume mwingine? Ndio pale unakuta mwanamke unaanza kuanza kuchepuka, au mwanaume kwamba unaona mke wako labda hashughuliki kitandani, badala ya kuongea naye kwamba mke wangu natamani wewe unajishughulisha, unafanya 1 2 3, unaona solution ni kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Hivi kwa akili yako unafikiria mchepuko ndio atasolve matatizo ya ndoa yako? Kuchepuka unafikiri ndio kutasolve matatizo? Kwanza ni dhambi mbele za Mungu na unatafuta laana, nakwambia. Solution sio kuchepuka, solution ni kuwa muwazi kwa mwenzi wako wa maisha, afanye nini, aboreshe nini ili tendo la ndoa liwe la ufanisi. Mna nafasi ya kuongea pamoja popote kwenye mawasiliano, siku zote huwa kuna solution kwenye ndoa. Kwa hiyo chagua mwenzio kama nilivyosema, anapokukwaza hakikisha unaongea naye ujue tatizo ni nini, kwa sababu kama nilivyosema pengine hajui kama kakukwaza. Unatamani kwa mfano, wewe ni mwanamke unatamani mmeo awe anakuposti kwenye mitandao ya kijamii. Badala ya kuwa unaonea wivu wanawake wenzako wanapopostiwa na waume zao, mwambie mme wako kwamba ninatamani wewe unaniposti mme wangu, natamani wewe unaniposti. Najua labda sio hulka yako, lakini nina wish wewe unaniposti hata mara moja moja, ninajisikia vizuri mme wangu. Mweleze. Sasa wewe unakaa tu kimya, unanuna, yani kwamba acha unatamani ndoa za watu. Kwa nini uingie kwenye kutamani ndoa za watu wakati mme wako yupo? Mwambie unatamani awe anakuposti. Unajua.
Unajua, yeah, kwa sababu yeye inawezekana anaona ni sawa, yeye anaona mimi sina kupenda bwana. Wanaume wengi unajua waga sio romantic wengi kweli kabisa, hasa wa Kiafrika, kutokana na makuzi yetu hawaelewi kwamba vitu gani ambavyo kwa mwanamke ni vya msingi, wao wanavyoona vya msingi kwao, kwa wanawake ndio hata sio vya msingi, wanavyoona sio vya msingi wanawake ndio vya msingi. Kwa hiyo hawa wanaume wengi kwa kweli hawawaelewi wanawake wanataka nini kihisia. Sasa kutokana na hivyo wanataka kuendesha mahusiano na mwanamke kama vile ameoa mwanaume mwenzake. Yani anaamini kwamba sisi wanaume haya mambo hayana maana. Ukiamini na mkeo yuko hivyo, naomba nikwambie, umeoa mwanamke. Wanawake ni viumbe tofauti, walivyokuwa designed tofauti na sisi, ubongo wao ulivyokuwa wired tofauti na sisi, namna wanavyo tafsiri upendo ni tofauti na wanaume. Kwa hiyo kutokana na hilo, kama usipokuwa muwazi kwa mmeo kumsaidia na kumwambia nina wish unifanyie kitu fulani, kuna mazingira yeye anaona yuko sawa, kumbe wewe unaumia. Kwa hiyo kuwa muwazi kwa mwenzi wako wa maisha. Wewe mwanaume, kuna aina fulani ya mavazi mkeo akiyavaa unaona kabisa haya ni bariki, sio kabisa mke wangu atakiwe kuvaa hivi. Kaa naye chini, mwambie mke wangu, haya mavazi natamani uvae hivi. Ongea naye. Leo kuna wanaume wanaenda kuwashtaki wake zao nyumbani. Yaani unaenda eti kwa baba yako au unapiga simu kwa mama mkwe eti unamripoti mke wako. Shame on you. Eti mavazi fulani anavaa haya ni bariki. Unakuta ukiulizwa unasema hata hujawahi kuongea naye. Eti mimi siwezi kuongea naye kwani yeye hajui kwamba kama mke anatakiwa avaeje. Wewe umeshindwa kuongea na mke wako, unategemea baba yako ndo aje aongee naye, yule ni mke wake. Kwa hiyo kaa chini, kuwa wazi, eleza, mueleze mkeo vitu ambavyo vipendi, na yeye atakueleza kwa nini labda anavaa hivyo, utamrekebisha kwa sababu wewe ni kichwa, wewe ni kiongozi, toa direction, unataka kitu gani kionekane kwenye ndoa yako. Kwa hiyo kuwa muwazi kwa mke wako, kuwa muwazi kwa mmeo. Acha kukaa na vitu moyoni, acha kukaa na vitu moyoni. Mmeo labda ana tabia kupuuzia matukio, unakuta inafika ni birthday ya watoto hata hana habari mpaka umkumbushe, au birthday yako. Kuna watu nimewahi kusikia mtu anasahau hadi birthday ya mke wake kabisa kabisa. Sasa ongea naye, mwambie leo ni kuwa wazi kwamba yani leo ni birthday yangu mume wangu, asubuhi unaenda kazini hivi, leo ni birthday yangu. Mkumbushe, kuwa wazi. Usije kuwa unaumizwa na vitu ambavyo unaweza ukasema. Usikae unamvizia ili akosee uje umseme. Wewe umwambie, mkumbushe, umeshajua birthday ya kwanza alisahau, usimruhusu asahau ya pili, umeshajua ni udhaifu wake, ongea naye. Mwambie namna ambavyo unatamani siku hiyo afanye kitu fulani, unatamani siku hiyo akupost, ongea naye. Usikae ukawa unatamani kwamba nina wish ningekuwa na mume ambaye anaweza kuniposti. Hakuna mwanamume ambaye anashindwa kumposti mwanamke bwana kwenye mitandao ya kijamii. Ni swala la wewe kuongea naye tu, kwani inagharimu kitu gani? Kwa hiyo anza kujifunza kuwa wazi kwa mwenzi wako wa maisha. Chochote unachotamani ufanyiwe kwenye ndoa yako, kuwa muwazi ili uweze kufanyiwa na kufurahia ndoa yako. Usiri unaharibu ndoa, usiri umeleta maumivu kwenye ndoa. Kuwa muwazi kwa mmeo, maana Mungu wakati ana design hii ndoa, ana design hii taasisi tamu kabisa, alidesign kwa namna tuwe wawazi. Ndio maana Adam na Hawa pale bustanini kwenye ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25, Biblia inasema walikuwa wote wawili walikuwa uchi na wala hawakuona haya. Maana yake sio mpango wa Mungu tuoneane haya, tuwe uchi, tuwe wazi, tuwe transparent kwa wenzi wetu wa maisha. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Usisahau kusubscribe, endelea kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki, share ujumbe huu kwa wingi kadri inavyowezekana, ili tuendelee kujifunza kwa pamoja kwa afya ya ndoa zako. Ni mimi rafiki yako Mwalimu na Mhandisi Chacha. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.